Ushakutana na Azizi?
Sijawahi kukutana naye.
Haujawahi kukutana naye?
Sijawahi na sina.
Ila unajua kama unafanana naye?
Najua.
Yaani sana, ni sio kidogo.
Yeye hafanani na mimi.
Eh?
Yeye ndo anafanana na mimi. Mimi sifanani naye.
Yeye ndo anafanana na wewe.
Eh. Abu za ubaya ndo kanipata mimi. Alafu mimi niko being different na mtu yoyote.
Bwana mnafanana kinyama. Yaani wewe ni Aziz Ki mtu. Bwana ila umeumia alivyoenda kule kama shabiki.
Hamna, kwa sababu hata wenyewe Yanga kuja mastaa so yeye peke yake. Washapita wachezaji wengi sana wakubwa. Kuna kina Ngasa washasumbua. Si unanielewa blaza? Kuna Fiston Mayele na jana tu ametoka kucheza mechi huko. Majuzi eti jana majuzi na Mamelodi wametoka moja moja.
Jumamosi.
Ule mziki unauonaje blaza? Hapa kashachukua top scorer magoli. Na Azizi naye pia akakirudia kile kile. Kwa hiyo ile ni vitu ni mastaa wengine wataendelea kuja.
Sema pacha wako alitikisa pacha wako. Pacha wako Azizi alitikisa. Yaani ukataa kubali.
Hamna.
Ndugu yangu wewe fanana na Aziz Ki eh?
Ah, kweli kabisa.
Yaani ni Aziz Ki yaani hadi hapa ni.
Mdogo wake, Nijua mdogo wake ndugu yangu.
Mdogo wake huyu anamkataa tu bure.
Anamkataa tu bure ndugu yangu.
Bwana huyu atakuwa anamkataa tu bure Aziz Ki ndugu kabisa.
Anafanana naye kabisa.
Kila kitu. Bwana njoo ndugu yangu. Huyu bwana na Aziz Ki unamwonaje? Hebu unaona.
Nani huyu? Ah, wamefanana rangi kidogo ila sio kivile.
Wewe angalia kila
Kidogo tu. Kidogo ila sio kihivyo.
Hata mdomo mwanangu mshikaji wanafanana kila kitu.
Wewe unasemaje?
Hapana. Yaani nyie mnafananisha na hapa duniani kila mmoja anafanana na mtu. Kwa hiyo sio lazima kusema kwamba ndugu yake. Yaani amekuja tu imetokea.
Mimi undugu huyu.
Yaani no.
Umeona kicheka, umeona kicheka.
Eti wala kicheka.
DNA sio useme ndugu yake.
Tukakuta sasa kwenye DNA hapo babake na Azizi ama mzee wake alipita huko
Sio kweli. Sio kweli.
Kwenye ubabu babu huko.
Huo ugomvi huo.
Mimi sijai kufananishwa.
Ah, ndio hiyo ndio.
Huyu hebu huyu angalia, hebu muangalie bwana cameraman. Hebu mzumu bwana cameraman. Bwana wewe unasemaje?
Anafanana na Aziz Ki kabisa. Wewe utakuwa ndugu yake huyo.
Ndugu yake bwana. Wewe unasemaje bwana? Bwana tumalizie.
Lakini bwana blaza, mimi nachoamini kwenye soka. Kama nakumbuka ile Azizi, huyo Azizi alipiga kibomba kimoja kwa Mamelodi. Ule mpira uligonga mwamba juu ukadundia ndani.
Ngome kazama ndani
kabisa. Na kila mtu aliona, sio kama kila mtu akona. Na yule kipa kaudaka katoa nje. VAR mbovu. VAR
mabetri alisha.
Mabetri amesha chaji.
Chaji.
Ah, wale
refa yule yule wa jana.
Nilichokigundua ni nini Mlemba? Yaani kana kwamba katika soka ile hapa la Bongo mpira sasa tunacheza. Lakini brother, money is everything.
Sasa Young Azizi, mimi nataka nikuulize kitu. Tunalaumuki sana marefa wetu eh? Tunawatukana marefa wetu. Je, marefa wetu wanavyochezesha na yule wa jana kuna utofauti?
Ah, utofauti upo.
Upi?
Ah, unajua ndio narudi tena ile neno kwamba hela ndio kila kitu. Huyu mjomba ametoka mbali sana baba kuja
Mauritania.
Sio, umeelewa?
Mauritania nyuma tu.
Lakini amepata hela mjomba. Wategemea AS Berkane na Simba nikipata nikikosaa mjomba. Kwa time moja kuna kuta yani hela ndo kila kitu. Kwa sababu hata Mamelodi yenyewe pia hela zikufanya kazi kwa sababu ya hela.
Kuna sisi tuona hela.
Ah, hela ndo kila kitu mjomba.